Yo, bana, mambo vipi mtazamaji wa Bio Media? Karibu sana kunako channel hii ya Bio Media, ikiwa ni siku nyingine tena bwana, unaambiwa Mange amewashushia matusi wanaomtukana Zailisa kwa kumtambulisha mpenzi wake mpya, na hii ni baada ya Zailisa kuachana na Haji Manara. Nikuulize kwanza mtazamaji, umesubscribe? Kama bado basi gusa alama ya kengele, alafu Rose D kama kawaida niendelee kukusanua kile ambacho kimejiri. Bwana, una habari kwamba Zailisa ametambulisha penzi jipya kunako ukurasa wake Instagram. Inawezekana hujui, basi ungana na mimi mwanzo mpaka tamati alafu nikusanue. Hii ni moja kati ya story ambayo inatembea sana kwa sasa kunako mitandao mingi sana ya kijamii, na ni baada ya aliyekuwa mpenzi wake Haji Manara, hapa tunamzungumzia mwanadada Zailisa, kumtambulisha mpenzi wake mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya kuachana na Haji Manara. Tukaona kwamba maneno yamekuwa mengi sana kunako mitandao ya kijamii, lakini maneno yamekuwa mengi zaidi pale ambako Zailisa ametambulisha mpenzi wake mpya. Wako watu ambao wanasema mbona amemtambulisha mpenzi mpya, labda lengo lake ni kuendelea kumkomoa Haji Manara, kwa maana kwamba Haji Manara kiukweli toka ameachana na mwanadada Zailisa, hili jambo linaonekana limemuumiza mno mno mno. Lakini pia pengine Haji alifikiri yuko kwenye utani, kwani tunakumbuka kipindi fulani hivi alishawahi kuachana na mwanadada Zailisa, lakini walirudiana na mambo yakawa yanaendelea. Sasa hili la Zailisa kumtambulisha mpenzi mpya ni dhahiri shahiri, inaonyesha kwamba hana mpango tena na bwana mkubwa Haji Manara, hamtaki tena. Lakini jambo ambalo mashabiki wamekuwa wakijiuliza limewapa taharuki kidogo, lakini pia na maswali mengi ni kwamba mbona kama ni ghafla, mbona kama ni mapema sana Zailisa kutambulisha mpenzi jipya. Inaonekana kwamba alikuwa hampendi Haji Manara kwa wakati wote, inawezekana alikuwa amefuata tu maokoto. Kama ambavyo toka wameachana mambo yamekuwa mengi kwamba mwanadada Zailisa alikuwa amefuata hela, umaarufu, sasa yote ameshayapata, ndio maana ameamua kumwacha. Na toka wameachana Haji Manara amekuwa mtu wa kuhuzunika huzunika kunako mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wa mwanadada Zailisa toka ameachana na Haji Manara tunaona kabisa sasa hivi ni mtu ambaye yuko na furaha sana kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Anaonekana ni mtu ambaye kiukweli sasa hivi yuko na furaha kede kede. Sasa inawezekana kule kwa Haji Manara ilikuwa ni mateso tu, anaona mbona kama mateso, lakini sasa hivi anaona yuko huru. So mpaka sasa hivi kwa kile ambacho amekifanya mwanadada Zailisa cha kuposti mpenzi wake mpya kunako ukurasa wake wa Instagram, Haji hajaongea chochote kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Tusubiri kuona, pengine atazungumza, lakini hajazungumza. Lakini jambo ambalo linaendelea limesababisha dada yetu wa taifa, hapa tunamzungumzia Mange Kimambi, kuandika kitu kunako kurasa zake za mitandao mbalimbali, lakini pia kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo, na ni kuhusiana na wale mashabiki ambao walionekana kushusha matusi kwa mwanadada Zailisa kwa kutambulisha penzi jipya. Wengi mashabiki wameonekana kuchukizwa na hili kwamba mbona ni ghafla, mbona ni mapema, so wakaweza kutukana kupitia sasa Mange Kimambi hapo ameweza kuandika hivi: Watanzania, ninanukuu kile ambacho ameandika. Ameandika, Watanzania mmenishinda tabia, mnapenda kuwapangia watu cha kufanya. Haji na Zailisa kila mtu ana maisha yake sasa hivi. Kumtambulisha mpenzi wake mpya sio jambo ninyi kujadili. Hebu mumwache mtu yupo huru na maisha yake, ila niwape ubuyu kidogo. Haji Manara hataki kumpa talaka Zailisa. Sasa sijui anadhani kuwa atamrudia, yaani Haji anaamini bado kama kweli Zailisa amemwacha. Naomba mumkome Zailisa, mimi dada wa taifa nampa baraka zangu zote. Kwanza aliyekuwa naye sasa hivi wanaendana umri, sio Haji Manara mzee. Alikuwa anamchosha tu mrembo wetu wa taifa. Alichokitaja lakini pia alichokitaka kwa Haji kashakipata muda mrefu tu, ndio maana kaamua amwache. Mumwache Zai wangu jamani. Hiki ndicho ambacho kimeandikwa. Hii ndio caption ambayo Mange kaiandika, na ni kuwachamba wale tu ambao ni kama wamezua gumzo na kumuona mwanadada Zailisa kama amefanya maamuzi ya ajabu ya kumtambulisha mpenzi wake mpya kupitia kurasa yake ya Instagram, kwamba ndo kwanza hata wiki haijapita, na mbaya zaidi kama Mange alivyosema kwamba Haji anagoma kumpa talaka Zailisa zote tatu, kuonyesha kwamba bado anampenda. Nini maoni yako juu ya hili? Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Kinaendelea. Tayari Zailisa ana mpenzi mpya kupitia kurasa yake ya Instagram. Tumeweza kudhihirisha hilo ikiwa ni video pamoja na picha mjongeo zikimwonyesha mwanadada Zailisa akiwa kwenye huba jipya, lakini pia huba zito na mtu mpya, na ni baada tu ya yeye kuachana na Haji Manara, ikiwa hata wiki haijamalizika tayari niko na mpenzi mpya. Lakini za chini chini ni kwamba talaka tatu bado hajapewa, amepewa lakini tatu hazijatimia. Lakini mambo ndo kama hayo ambayo yanaendelea. Inawezekana kwa upande wa Haji Manara alizani bado tuko kwenye utani, lakini ukirejea kwa upande wa mwanadada Zailisa ni kama anamaanisha kile ambacho kimetokea, lakini pia hata kimazoea, kwa maana ya kwamba hataki tena kuona jambo lolote linaendelea kwake yeye na Haji Manara. Lakini pia tunaona amekuwa ni mtu wa furaha sana, kwa maana ya kwamba inawezekana kwa Haji alikuwa anateseka, anapitia maseke kibao, hivyo sasa hivi ni mtu ambaye yuko huru, anafurahia maisha yake na mambo kama hayo. Na lipi la kuzungumza kwa upande wa Zailisa lakini pia Haji Manara? Utakuwa unadondosha comment ya kwako hapo. Tunaona dada wa taifa tayari ni shoga yake kindaki ndaki na mwanadada Zailisa, na ameweza kuzungumza na kutoa maoni yake kwa wale ambao wana doubt kile ambacho kinaendelea. Na wewe una doubt ama una lipi la kuzungumza, achilia comment yako hapo na tutakuwa tunaipitia vyema kabisa. Hii ni Bio Media. Kuna mitandao mingine Facebook, Instagram pamoja na TikTok ni Bio Media. Na mimi ni Official Rose D, mpaka wakati mwingine.